Hebu tuzungumzie kusifu. Watu wanaoongoza sifa na maabudu ni watu muhimu, wachaguliwe kwa sifa zifuatazo. Wapendwa, wanaokwenda kuongoza sifa na maabudu makanisani isiwe watu wanaojisikia. Maanake watu mara nyingine katika ibada unakuta nani anajisikia atuongoze kwa wimbo hapa? Hii ni makosa makubwa sana. Wewe hujui huyo ni mtu wa namna gani, hujui ameharibu vitu gani, kama ameiba kuku wa watu huko, ameshaiba kuku wa watu alafu unamwambia aje aongoze ibada. Sasa mtakuwa na mawasiliano gani? Hebu tusikilize kidogo hapa, nimeandaa vitu vichache sana. Watu wanaopaswa kuchaguliwa kuongoza sifa wawe wanaoaminiwa na jamii inayozunguka. Wanaoongoza sifa wanatakiwa wawe wanaoaminiwa, sio kuchukua mtu yeyote tu. Sababu ya pili, sio wa jinsia moja, wawe wa kike au wa kiume, manake wanaweza wakachanganyika. Sio wale wanaopenda kuimba tu, wengine wanaweza wanajisikia. Hapana, hatakiwi namna hiyo. Sababu za tatu za mtu kuchaguliwa kwenda kuongoza sifa, wawe na sifa za tabia nzuri, wawe na sifa ya tabia nzuri katika jamii. Kidogo hii imefanana na ile ya kwanza, wanaoaminika, wawe na sifa ya tabia nzuri. Ya nne, wawe wanajua kuimba, sio wanaopenda kuimba tu. Wawe wanaojua kuimba, sio wanaopenda kuimba. Maana kuna watu wanapenda kuimba lakini hawajui kuimba. Haya, sababu ya tano, wawe waombaji na wasomaji wa neno. Wawe waombaji pia wasomaji wa neno. Sababu ya sita, wahudhuriaji mazoezini. Kama hawana tabia ya kufika kwenye mazoezi, basi hawana kazi, kwa sababu kila wanapoingia katika sifa na maabudu lazima wawe wametoka kwenye mazoezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusifu ni kupanda mlima wa Bwana. Kusifu ni kupanda mlima wa Bwana, huko ndiko kusifu. Na kuabudu ni kunong'onezana na Bwana. Kwa hiyo basi, wakati wa kunong'onezana na Bwana ndipo miujiza ya Mungu inaposhuka. Miujiza ya Mungu hushuka wakati wa kuabudu, kwa sababu hata kujaza nguvu za Roho Mtakatifu huo nao ni muujiza. Waongozaji wa sifa wanatakiwa wajizoeze kufahamu, kwa Kiingereza wanasema kusense, kufahamu wale wanaowaongoza katika sifa, yani wale wanaoongozwa katika sifa wamepanda juu ya mlima wa Bwana kiasi gani. Ina maana kadiri anavyowasikia wanaimba, atajua kipindi ambacho wamekaribia to the peak, wanakaribia kufika juu sana mwisho, awe tayari kufahamu. Kwa Kiingereza ni rahisi sana, wana sense. Waongozaji wanatakiwa wazoe wapandaji wamefika wapi katika kupanda mlima. Kukosea sauti, wapendwa, kukosea sauti za muziki, kukosea sauti za gita, organ, kukosea sauti ya uimbaji. Mwalimu wangu aliniambia ni dhambi kama dhambi zingine. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa waangalifu sana kama tumepewa jukumu la kuongoza sifa. Ndio maana mazoezi yanatakiwa yafanyike kweli, mazoezi yafanyike kweli, kwa sababu hiyo ni dhambi kama dhambi nyingine. Kwa kuwa ukikosea sauti unasababisha kuwaporomosha kwenye upako, wanatoka kwenye peak pale walipofikia, unawaporomosha chini, na hata wakisema waanze tena sio rahisi kurudi pale, sio rahisi kurudi pale walipotoka. Na siku hiyo ibada imekuwa imevurugika. Ndugu zangu, kupanda mlima wa Bwana ni jambo ambalo nimesema wale watu wanatakiwa wafundishwe unapandwaje. Lakini jambo lingine kubwa, waongozaji wa sifa wanatakiwa wajue kwamba tunapomaliza sifa kuna kipindi cha kutoka kwenye sifa na kuingia kwenye maabudu. Hapo mara nyingi watu ndio wanakosea. Mara chache watu wanakosea katika sifa. Kwanza mnaposifu Mungu ili watu wapande ule mlima wa Bwana, lazima uchague wimbo ambao watu karibuni wote wanaujua au robo tatu ya watu wanaujua. Wewe unaleta wimbo wa sifa alafu unaujua peke yako, alafu unafikiri wataupandaje mlima wa Bwana? Lakini wengine wanaleta wimbo ambao ni watu wote wanaujua na umeshawainua, umewakaribia, yani wanakaribia kufika to the peak pale juu kabisa, alafu anabadilisha wimbo, anaingiza wimbo ambao oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Anaingiza wimbo ambao hauwezekani wala hauna chochote. Wapendwa, wakati wowote wa kusifu na kuabudu, nyimbo lazima ziwe zimeandaliwa, sio kubahatisha kuleta wimbo wowote. Lakini waongozaji wetu walio wengi huwaga hawaandai, lakini unatakiwa kuandaa. Wewe unajua kwamba ukitoka wimbo huu, na mkubaliane na wenzako, muulizane kwamba kweli wimbo unajulikana. Kama haujulikani, badilisha. Kwa hiyo uharibifu unatokea sehemu mbili. Kwanza, wakati wa sifa kubadilisha wimbo. Watu unaanza kusifu, unabadilisha wimbo, nyimbo tatu nne, zingine unaingiza nyimbo ambazo hazijulikani. Unapoanzisha sifa unatakiwa kutafuta hata wimbo wenyewe huo unatamka maneno gani. Yako maneno mtu akiyaimba anasikia kama Anahama namna fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapomaliza sifa kuingia kwenye maabudu, wengi wanapotelea hapo. Hutakiwi kupoteza muda. Nilifika mahali fulani, watu wamemsifu Mungu, wamemsifu Mungu, wamemsifu. Sasa badala ya kuingia kwenye maabudu, anasimama mtangazaji anasema, lakini kuna watu wanadaiwa michango, waliahidi michango hapa, hebu leteni kwanza hiyo michango. Watu wengine mnaahidi mtaleta michango kabla hatujaenda kwenye maabudu. Hebu kwa sababu mimi nilikuwa ni mgeni siku hiyo, sikusema lolote. Lakini wewe watu wanaabudu, alafu unatoka pale unauliza michango. Unatakiwa unawachukua watu kama walivyo, wako juu kule wananing'inia, unawahamisha, unawaingiza kwenye maabudu. Na maabudu tafuta wimbo wanaojua. Tena wimbo, ziko nyimbo ambazo ninyi waimbaji mnazijua, ambazo zina upako na wamezizoea watu. Na ujanja sio kuwa na nyimbo nyingi. Hata wimbo mmoja unaweza kuwahamisha watu kuwafikisha kwenye maabudu halisi. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa. Lakini hawa watu wenye sifa hizo sita wanapoingia kwenye mazoezi, yako mambo wanatakiwa kuyafanya, pamoja na utakatifu wao, pamoja na kukubalika kwao, wanatakiwa watu wawe watu ambao wanapendana wao kwa wao. Hilo jambo la muhimu sana. Wawe wanaopendana, wawe wanaopendana. Na wanapokuwa ni watu wanaopendana, hata wakati ule wa sifa zao, kitu ambacho nitaka kusahau cha muhimu sana. Mwongozaji sifa anaposimama pale mbele kuanza kuongoza sifa, sio awe kama stage show sijui, yani yuko pale anasifu Mungu, lakini kama anahisi kwamba kuna watu wanamwangalia, kama vile anajaribu kuonyesha show fulani hivi. Hatupo kuonyesha show. Cheza mbele za Bwana, usicheze mbele za wanadamu. Cheza mbele za Bwana bila kufikiria na kuangalia nani, kwa sababu Daudi alipocheza mpaka akadharulika na mke wake, akasema mimi sichezi mbele ya wanadamu, nacheza mbele ya Mungu ambaye yeye alimnyang'anya utawala baba yako akanipa mimi. Sikucheza mbele ya wanadamu. Maana alimwambia kama ameonekana kama mmoja wa baradhuli. Na hapo ndipo watu wanapokosea mara nyingi. Watumishi tangu zamani mimi nimekuwa nasikia wanasema cheza mpaka nguo zidondoke kama nguo za Daudi zilidondoka. Sio somo langu leo, nguo hazikudondoka bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wanatakiwa watu wawe wanaopendana. Kama hamkuwa mnapendana, kama hampendani, hapana, hakuna kitakachofanyika. Hebu tusome katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura 5, tuanze mstari wa 12 mpaka 14. Biblia inasema hivi: tena Walawi na waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja na hao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji waliokuwa kama mtu mmoja. Nasikia? Waliokuwa kama mtu mmoja. Maana sauti zao walisikika kama mtu mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana. Na wakapaza sauti pamoja kumsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa kuwa ni mwema, kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajaa na wingu, naam, nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Haleluya. Ndugu zangu, kuna vitu vya kuangalia pale. Wale waimbaji wana wa Asafu na makuhani wote na uimbaji wote ulikuwa unafanyika siku ile, walisikizisha sauti zao kama mtu mmoja. Maana yake nini? Maana yake walifanya mazoezi. Walifanya mazoezi mpaka sauti zao kama mtu huyu mmoja. Kwa hiyo mnapomsifu Mungu na mnapofika mahali pa kumwabudu, kama hamkuweza kuzisikizisha sauti zenu kama mtu mmoja, kinachotokea pale ni upako kuondoka. Kinachotokea pale ni upako kuondoka. Lakini hawa watu wamesema pale kwamba walivaa kitani safi. Kitani safi ukisikia ni nguo nyeupe. Wapendwa, nguo nyeupe ile sheria ya utakatifu. Wale wanaoongoza sifa na maabudu lazima wao wameongozwa kwa sala ya toba. Kama una jambo ambalo unajua, usije ukawakwamisha watu, ukawa kama mmoja ya wana wa Akani katika safari ile ya kwenda kuvuka Jordani. Angalia kama una jambo ambalo ni kwazo, lisije likazuia wingu. Kwa hiyo wakazisikizisha sauti zao kama mtu mmoja. Kwanza walikuwa wanapendana, kwanza walikuwa ni watakatifu, kwanza walikuwa wamefanya mazoezi, kwanza wanaaminika. Wewe unaonaje kama mtu mmemweka pale mbele aongoze sifa, lakini anajulikana huyu kwanza ni kahaba, huyu Aliiba mbuzi juzi juzi, mbuzi alikuwa amefungwa mahali pale, ameiba na amekamatwa. Unatuletea mtu aliiba mbuzi alafu aongoze sifa. Nani atapokea? Nani atapokea? Bila kujali kwamba ni mtoto wa mchungaji au ni mtoto wa nani. Hapana, ile ni sehemu nyingine bwana, sio kuleta kujuana hapo. Kwa hiyo wana wa Asafu walikuwa kama mtu mmoja. Panasema hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma. Wapendwa, zamani za Agano la Kale utukufu wa Mungu ulishuka kwa macho unaonekana. Siku hizi tuna usense, tuna uhisia, lakini wakati ule ulishuka wazi wazi hivi. Walipoanza kuimba, kila mtu kwa nafasi yake, wakisikizia sauti kama mtu mmoja, mara moja ulishuka utukufu wa Mungu madhabahuni. Imetajwa kama wingu, ulishuka ukashukia madhabahuni, halafu kufika pale ukasambaa pembeni, ukazunguka, ukazunguka, ukaenea hekalu zima, hatimaye ukajaa. Ulipojaa, Biblia inasema kwamba hata makuhani walishindwa kufanya huduma. Huduma zao makuhani walitakiwa kuzifanya wakiwa wamesimama wima, lakini walishindwa hata kusimama kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mara kadhaa tumekuwa tukiona utukufu wa Mungu, hata kama siku hizi hauonekani kwa macho. Na utukufu wa Mungu zamani ukishuka, Waebrania waliita Shekaina. Waliita Shekaina. Shekaina ndio utukufu wa Mungu, ulishuka kwa jinsi ya wingu au moshi. Lakini utukufu wa Mungu unapokuwa haupo, wanasema Ikabodi. Maanake utukufu wa Mungu haupo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mnapoongoza sifa bila makubaliano, bila umoja, bila utakatifu, bila kusikizisha sauti zenu kama mtu mmoja, ndipo inapokuja Ikabodi, utukufu wa Mungu unaondoka. Tuangalie katika Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho, tena mtaimba kwa akili pia. Yaani Paulo anasema utaomba kwa roho na utaomba na kwa akili pia. Utaimba kwa roho na utaimba kwa akili pia. Haiwezekani wewe ukiwa muombaji uimbe halafu mawazo yako yasiwe pale katika uimbaji. Haiwezekani uwe unaomba halafu uombe akili yako haipo. Unless ama tu kama unaongozwa na mapepo. Kwa sababu anayeongozwa na mapepo huwa hajifahamu, lakini anayeongozwa na Roho Mungu anajifahamu. Kwa hiyo ukiwa unaimba, ndugu zangu, hakuna asiyejua kuimba ambaye hajui kama hajui kuimba. Narudia, hakuna asiyejua kuimba ambaye hajui kama hajui kuimba. Na hakuna anayejua kuimba ambaye hajui kama anajua kuimba. Lakini hapo ndipo inapokuja shida. Mtu mwingine anajua hajui kuimba, lakini anataka aongoze sifa. Au hata kama tunaimba nyimbo za pamoja, kama unasikia sauti yako haiendi vizuri, inaenda tofauti na wengine, punguza sauti, acha wengine wapaze sauti ili utukufu wa Mungu Shekaina ishuke. Lakini mtu mwingine hajui kuimba, lakini amekazana tu. Nilifika kanisa fulani, nilisikitika sana, nikakuta mama mchungaji anaongoza sifa, anaimba wimbo wa tenzi, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe. Na mchungaji mume wake yuko hapo. Mimi nikaingia, nilikuwa nimechelewa kidogo, nikasikiliza, naangalia na kumnyang'anya nisimame pale haiwezekani. Lakini mume wake ametulia, ambaye ni mchungaji, vinavurugwa, hamna kitu. Lakini we ambaye sauti huna, unakwendaje kuongoza sifa? Na mchungaji wewe unafanya nini? Unamwogopa kwa kuwa ni mke wako? Ndugu zangu, kama hujui kuimba utajua kama hujui kuimba. Na kama unajua kuimba utajua kama unajua kuimba. Na hii ina